Swahili Conversation for Beginners. Habari, welcome to another Swahili session. Today's topic is about basic phrases that are important for Swahili learners at the beginners level. I hope you will enjoy and learn a lot. Asanteni na karibuni sana. Habari za leo. How are you today? Habari za leo. How are you today? Sijambo, I am fine. Sijambo, I am fine. You can also say niko vizuri, meaning I am good. Niko vizuri, I am good. Asante kwa kujali. Thank you for caring. Asante kwa kujali. Thank you for caring. Unatoka wapi? Where are you coming from? Unatoka wapi? Where are you coming from? Ninatoka katika mkutano, or you can say ninatoka mkutanoni, meaning I am from the meeting. Sawa, mkutano gani? Okay, which meeting? Sawa, mkutano gani? In English, okay, which meeting? Mkutano wa wazazi shuleni. Mkutano wa wazazi shuleni. Parents meeting at school. Parents meeting at school. Mkutano meeting, wazazi parents, shuleni at school. Sawa, sasa. Okay, now. Sawa, sasa. Okay, now. Nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nakutafuta. I was looking for you. I was looking for you. Ah, nipo. Oh, I am around. Ah, nipo. Oh, I am around. Kwani wewe mwenzangu ni nani? By the way, who are you? Kwani wewe mwenzangu ni nani? By the way, who are you? Mimi ni jirani yako. Mimi ni jirani yako. I am your neighbor. Jirani is neighbor. Nyumba yangu ni ya tatu kutoka kwako. Nyumba yangu ni ya tatu kutoka kwako. My house is the third from yours. My house is the third from yours. Nyumba, house. Nyumba yangu, my house. Tatu, ya tatu, the third, kutoka kwako, from yours. Nimefurahi kukutana na wewe. I am happy to meet you. Nimefurahi kukutana na wewe means I am happy to meet you. Vipi kuhusu familia yako? Hawajambo? What about your family? How are they? Vipi kuhusu familia yako? What about your family? Hawajambo? How are they? Wazima, tunashukuru Mungu. Wazima, tunashukuru Mungu. They are fine, we thank God. They are fine, we thank God. Wazima, they are fine. Tunashukuru Mungu, we thank God. Wote wazima isipokuwa mmoja anaumwa. So you can answer the question if someone asks you about how are your family, you can say they are all fine, or you can say wote wazima isipokuwa mmoja anaumwa. It means they are all fine except one is sick. Wote wazima, they are all fine, isipokuwa, except, mmoja anaumwa, One is sick. Ninawafahamu watoto wako. I know your children. Ninawafahamu watoto wako. I know your children. Watoto wako na mdogo wangu wa kiume ni marafiki. Watoto wako na mdogo wangu wa kiume ni marafiki. Your children and my young brother are friends. Your children and my young brother are friends. Watoto wako, your children, na and mdogo wangu wa kiume, my young brother, ni marafiki, are friends. Ni nani anayeumwa katika familia yako? Who is sick in your family? Ni nani anayeumwa katika familia yako? Or you can just ask, nani anaumwa katika familia yako? Who is sick in your family? Binti yangu kifungua mimba. My firstborn daughter. Binti yangu kifungua mimba, my firstborn daughter. Nimekumbuka wameniambia. I remember they have told me. Nimekumbuka, I remember, wameniambia, they have told me. Jamani, what a pity. Jamani, what a pity. Atapata nafuu haraka. She will get well soon. Atapata nafuu haraka. She will get well soon. Atapata nafuu, she will get well, haraka, soon. Una muda tuongee kidogo? Una muda tuongee kidogo? Do you have time we talk a bit? Una muda, do you have time? Tuongee, we talk, kidogo, a bit. Bila shaka, of course. Bila shaka, this is an interjection. Bila shaka, of course. Nilikuwa nakutafuta ili, I was looking for you so that. Nilikuwa nakutafuta, I was looking for you ili, so that. Unipe mbinu za kutunza bustani ya maua. You give me techniques for flowers garden caring. Unipe mbinu, you give me techniques za kutunza bustani ya maua, for flowers garden caring. Una bustani nzuri sana ya maua. Ninaipenda. You have a very beautiful flower garden. I like it. Una bustani nzuri sana ya maua. You have a very beautiful flower garden. Ninaipenda. I like it. Hiyo haina shida, tupange tu. That is not a problem, let us just plan. Hiyo haina shida, that is not a problem. Tupange tu, let us just plan. Ni rahisi, it is easy. Ni rahisi, it is easy. Sio ngumu, it is not difficult. Sio, it is not ngumu, difficult. Sio ngumu, it is not difficult. Nitakufundisha, I'll teach you. Nitakufundisha, I'll teach you. Asante kwa ukarimu wako. Thank you for your kindness. Asante kwa ukarimu wako. Thank you for your kindness. Asante, thank you, kwa ukarimu wako, for your kindness. Ukarimu is kindness in English. Tuwasiliane wiki ijayo tuongee zaidi. Tuwasiliane wiki ijayo tuongee zaidi. Let us communicate next week and we talk more. Let us communicate next week and we talk more. Naweza kupata namba yako ya simu tafadhali? Naweza kupata namba yako ya simu tafadhali? This phrase you can say it in two different ways. You may say, may I have your phone number please? May I have your phone number please? Or can I get your phone number please? It is The same as saying naweza kupata namba yako ya simu tafadhali in Swahili. Ndiyo, bila shaka, namba yangu ni hii. Yes, of course, this is my number. Ndiyo, yes, bila shaka, of course, namba yangu ni hii, this is my number. Na jina lako ni? And your name is? Mtaani kwetu ninajulikana kama. In our neighborhood I am known as, or if you want to translate it directly, you can say in our street or in our area I am known as. Unafanya kazi gani? What do you do for a living? Unafanya kazi gani? What do you do for a living? Mimi ni mtunza bustani. I am a gardener. Mimi, I am, ni, mimi ni I am mtunza bustani, a gardener. Mimi ni mtunza bustani, I am a gardener. Kumbe ndio maana. Oh, that's why. Kumbe ndio maana. Oh, that's why. Asante sana. Ubarikiwe. Thank you so much. Be blessed. Or asante sana, you can also say thank you very much. Ubarikiwe, be blessed. Kwa hiyo tutarajie kuanza kazi wiki ijayo. Kwa hiyo tutarajie kuanza kazi wiki ijayo. So let us expect to start the task or to start working next week. Mimi sasa naelekea nyumbani kupata mapumziko kidogo. Mimi sasa naelekea nyumbani kupata mapumziko kidogo means I am now heading home to get some rest. I am now heading home to get some rest. Mimi sasa naelekea nyumbani. I am now heading home kupata mapumziko kidogo, to get some rest. Hata mimi, or you can say mimi pia, they all mean me too. Haya, jioni njema. Okay, have a good evening. Okay, have a good evening. Asante, tutaonana tena Mungu akipenda. Thank you. We'll see each other again, God wishes. And that is the end of today's lesson. Thank you so much for watching this video to the end. Now, please mention any new phrase or a word that you have learned today, and which phrase or phrases, if you have, that you think you will be using it more as you speak Swahili. Please comment your answer in the comment box below. Asanteni na kwaherini.